Naam, swali lingine linasema kuhusu zakatul mali kuchanganya na zakatul fitri. Pia zakatul mal kutoa nusu nusu kwa mtu ambaye hana pesa na ana mali za biashara. Kwa hakika kwanza sifahamu mimi unakusudia nini kusema kwamba kuchanganya zakatul mali na zakatul fitri. Yaani je, unakusudia kwamba kuichanganya pamoja alafu kumpa mtu mmoja ikawa umenuia ndani yake hii zakatul fitri au vipi? Sikufahamu kwa hakika namna unakusudia kitu gani. Lakini ninachokifahamu mimi ni hivi, ikiwa mtu anastahiki zaka ya fitri, anastahiki, ukampa mwanzo hii zakatul fitri, hakuna ubaya baadaye ukaja ukampa zakatul mali, kwa sababu zakatul fitri ni kitu kidogo cha kumtosha mtu siku moja, basi imekwisha. Lakini ikiwa ulimpa zakatul mali kwanza na hii zakatul mali ikawa tayari imemfikia kiwango cha kuwa ni ghani, ambayo kwamba tayari anajitosheleza, basi huyu hutompa zakatul fitri, kwa sababu zakatul mali yake tayari imemwezesha yeye kuwa kumiliki zakatul fitri. Umefahamiana? Sijui kama umekusudia hivyo au umekusudia vinginevyo. Iko umekusudia vinginevyo, bora eleza mwenyewe vizuri ufahamike, usiseme kitu iko haiko wazi. Halafu ngoja nikupa jawabu pia ambayo kwamba sivyo ulivyokusudia. Lakini kuhusu kulipa, sehemu ya pili swali lako kuhusu mtu anadaiwa zaka akalipa nusu nusu kwa sababu hana. Ikiwa mtu anayo pesa ya zaka hataki kuakhirisha, na kwa hakika maulama wengine wamezingatia kwamba kufanya hivyo ni kuasi. Lakini ikiwa hana hakuna mushkila, lakini maulama wanashartisha kwamba uandike deni lako la zaka, umefahamiana, na ukipata tu ulipe, alafu tena wasia wako ndio uandika, utaubatilisha, utau cancel tena. Lakini huwezi nasema na deni tu la zaka alafu kuliandika ukaja ukafika na mauti na huko na deni zaka tu hafahamu, hajui. Kwa hivyo ni hivyo, inajuzu kuakhirisha, lakini kwa sharti hizo, kwa sharti kwamba uliandike. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.